Hivi kuna mgogoro mpya ambao ulikuwa unategemewa kwenda kusuluhishwa kati ya Urusi na Ukraine, lakini wakubwa wa mataifa walikuwa wameungana kuweza kuongea jambo hilo kutokea kule Marekani chini ya Rais Donald Trump na kutokea kule Urusi chini ya Vladimir Putin, wakutane wajadili kuhusu amani ambayo imepotea kwa takriban miaka mitatu kati ya taifa la Urusi dhidi ya taifa la Ukraine. Lakini sasa washirika wa Ukraine wa Ulaya wamesema mazungumzo ya amani sharti yajumuishe serikali ya Kiev. Kwa hiyo washirika wa Ukraine kutokea bara la Ulaya wamesimama nyuma ya uongozi uliopo Kiev katika juhudi mpya za kuiunga mkono Ukraine, wakisisitiza kwamba majadiliano ya aina yoyote kuhusu amani na Urusi ni sharti yamjumuishe Rais Zelensky. Rais Zelensky ndiye rais wa taifa la Ukraine. Taarifa ya pamoja iliyotolewa na viongozi wa Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Poland na tume ya bara Ulaya imewasilishwa kabla ya mkutano uliopangwa kufanyika kati ya marais Donald Trump wa Marekani na Vladimir Putin wa Urusi katika jimbo la Alaska nchini Marekani siku ya Ijumaa ijayo. Kwa mujibu wa afisa wa ikulu ya White House, Rais Trump yuko tayari kufanya mkutano wa pamoja kati ya mataifa matatu husika ambao utahusisha Rais Zelensky wa Ukraine, lakini kwa sasa mipango iliyopo inamuangazia Rais Putin aliyotoa ombi la kufanya kikao na Rais Trump. Rais wa Ukraine amesema mara kadhaa kwamba uamuzi bila uwepo wa Kiev ungekuwa kama kufanya maamuzi yasiyokuwa na uzito wowote. Awali Rais Trump alikuwa amependekeza kwamba angeanza kwa kukutana na Rais Putin pekee, akiwaeleza waandishi wa habari kuwa alipanga kuanza na Urusi, lakini rais huyo wa Marekani pia amesema kwamba anaamini kuwa tuna fursa kubwa ya kuandaa kikao cha pamoja tukiwahusisha marais Putin na Zelensky. Ikiwa Rais Putin atakubali kushiriki kwenye kikao hicho bado haijabainika wazi. Amekataa kushiriki katika vikao vilivyopendekezwa awali mara kadhaa, huku viongozi hao wa awali wa mataifa jirani ambayo yamekuwa yakizozana mara kwa mara wakikosa kukutana ana kwa ana tangu Urusi ilipoanza mashambulizi ya kivita dhidi ya taifa la Ukraine miaka mitatu iliyopita. Akizungumza katika kikao cha waandishi wa habari siku ya Ijumaa, Rais Trump pia amependekeza kwamba mataifa husika huenda yakakabidhiana udhibiti wa maeneo kadhaa walio wanayokalia na kudhibiti kwa sasa kwa ajili ya kufanikisha Moscow na Kiev kuafikiana, hali ambayo ilimfanya Zelensky kutoa tamko kali. Shirika la habari la Marekani la CBS limesema kwamba ikulu ya White House inajaribu kuwashawishi washirika wa Ukraine barani Ulaya kukubaliana kwamba Urusi iwe na udhibiti wa eneo zima la Donbas uliopo mashariki mwa Ukraine na kuendelea kukalia jimbo la Crimea. Viongozi wa Ulaya katika taarifa yao wamesema kwamba mipaka ya kimataifa kama ilivyowekwa kwenye ramani haipaswi kubadilishwa kwa nguvu yoyote. Hii picha haijulikani itaisha kwa namna gani, lakini naona sasa mataifa ya Ulaya mengi yanamtetea rais wa Ukraine naye apate nafasi ya kukutana nao naye aweze kujadili kwenye ule mkutano ambao wanatamani kwenda kuufanya huko Alaska.